Mchezo kwanza moja utakuwa mgumu kwa sababu timu zote mbili kwa maana ya Simba wao wanahitaji alama moja. Yaani kwanza cha kufahamu ambaye unatazama sasa hivi Singida Online TV, Simba wanahitaji alama moja tu mchezo huu ambao wanaenda kucheza tarehe 12 majira saa 1 kamili usiku. Kwa nini nakwambia hivyo alama moja? Kwa sababu head to head itawabeba. Kama watapata alama moja tayari Simba atakuwa wamevuka katika hatua hiyo ya robo finali ya michuano hiyo. Simba huku wakati Bravo alivyokuja nchini Tanzania, Bravo aliweza kufungwa. Na hii naweza nikakukumbusha wakati ule Yanga walipokuwa wanacheza na Belouizdad na goli la Gwede likawafanya wafike katika hatua ya robo finali. Kwa maana ya Belouizdad mechi ya kwanza Yanga aliwafunga magoli 3. Mechi ya pili ambayo Yanga ndio ilikuwa ya mwisho ambayo ndio imefanya wafuzu, Yanga wamewafunga magoli 4. Kwa hiyo wanaangalia zile head to head na hicho ndicho ambacho Simba kitaweza kuwabeba. Mchezo huu kwa jicho la kawaida unaweza kutazama kwamba ni mchezo wa kawaida tu na ugiant wa klabu ya Simba unaweza kusema kwamba anashinda, lakini kwa namna ambavyo nilivyoweza kuangalia mchezo wa Constantine na Bravo, mchezo utakuwa mgumu kweli kweli. Kama Bravo watacheza kama vile ambavyo walivyocheza na Constantine, naamini mchezo utakuwa mgumu sana kwa upande wa Simba kwa aina ambavyo walivyokuwa wanacheza. Na wao kumbuka kwamba wapo nyumbani kwao na wanahitaji matokeo zaidi na zaidi ili mradi kujiwekea matumaini ya mechi ya mwisho kuweza kufuzu. Kwa hiyo kama watapata matokeo ya alama 3, ina maana atafikisha alama 9. Sasa Simba katika mchezo unaofuata ambao watachezea nyumbani, huo tunasema do or die. Mwalimu wangu Mwanakatu ananifundisha wakati huo, chief editor wangu katika gazeti la The Echo ananiambia kwamba ukiona bwana mchezo wa mwisho sema do or die, yani kufa na kupona, ndio ambao mchezo huo utakuwa wa namna hiyo. Kwa hiyo naiona mechi itakuwa ngumu, lakini kwa asilimia kubwa na Watanzania kwa ujumla tunaiombea Simba na timu zote ambazo zipo huko kimataifa ziweze kufanya vizuri na hatimaye zinapofanya vizuri na maana tunaongeza pointi, tunaongeza alama za kuweza kuwakilisha zile timu nne. Wakati mwingine ushabiki upo, kila mmoja yuko na timu yake, lakini tunapofika katika jambo hili la kitaifa basi tuzipende timu zetu zote. Labda nizungumze kidogo kwa mbinu za Fadlu Rahmani. Anaitwa Fadlu Rahman Davids, kama ulikuwa hujui jina lake la kati. Ustazi huyu ni moja ya makocha bora kabisa na ameweza kutengeneza kitu ambacho anafuata nyayo za wengine watangulizi wake. Kina Uchebe amewahi kufanya hivyo kwa maana ya kufika robo finali ya michuano hii mikubwa, lakini pia wengine ambao wameshawahi kupita. Lakini Fadlu ana mbinu ambazo unaweza kuona licha ya kutengeneza timu, yani anatengeneza timu huku anawapata matokeo. Wengi wao hatujaamini kama Simba hii ambayo tumeiona kule mwanzo ilipoanza na kufikia hii leo. Yani tulijua kabisa kwamba kwenye michuano hii ya kimataifa huenda kuna namna ambavyo ingeweza kufeli, lakini bahati nzuri mbinu, lakini sio tu mbinu. Unajua kocha, unapokuwa kocha inabidi uwe baba kwa wale wachezaji. Kwa hiyo mbinu alizokuwa nazo, lakini pia kuishi vizuri na wachezaji wake kumeweza kuwafanya waweze kujisikia kuona kwamba huyu sasa ni mtu ambaye anatufaa na hatimaye tuweze kumfanyia kazi. Wachezaji wakati mwingine wanaweza kukupigisha shoti huwezi kujua kama amekupigisha shoti kiasi gani, lakini kama unaishi nao vizuri, ndicho ambacho Fadlu sehemu nyingine nje ya uwanja ndicho ambacho ameweza kukiwin, ameweza kukipata na hatimaye hii leo tunaona Simba inacheza. Na tumeenda mwaka mpya, Simba inaongoza ligi kuu soka Tanzania bara, ambacho kitu hicho imekikosa kwa miaka 3. Na msimu huu yeye Fadlu ameweza kuwashinda makocha wengine wote kwa miaka 3 iliyopita, kwa maana kwa mechi hizi ambazo zilizofikia hivi sasa anakuwa na alama 40. Msimu uliopita kwa mechi hizi ambazo zilizofikia hivi sasa timu ya Simba ilikuwa na alama 36. Msimu wa nyuma kule ilikuwa na alama 34. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Fadlu amekuja, lakini kuna namna ambavyo anaweza kufanya. Kwa hiyo mimi kama mdau wa soka lakini pia mmiliki wa Chemba Talk Show niseme tu kwamba niwatakie kila la heri Simba Sports katika mchezo wao ambao unaofuata dhidi ya Bravo de Marquis.